Shalom, shalom watu wa Mungu. Nikukaribishe kwenye Shining Star Heaven Embassy in Jesus. Leo nataka nikufundishe rafiki yangu, tunakoelekea kwa sasa hakufai. Mambo haya kama bado unayafanya, unakojipeleka utaungana na watu wengine ambao wanaenda njia wasioijua. Kama unasikiliza miziki ya kidunia na unaipenda miziki ya kidunia, iwe ni ndani ya Afrika au nje ya Afrika, wewe umeshatangaza kukata tiketi ya kwenda kuzimu. Maisha na safari ya mwanadamu, lazima tujue shetani alikuwa mwimbaji mzuri na worshiper mzuri wa Mungu. Anachokifanya kwa sasa ni kuwapachika karama au ni kuwapachika roho za kuanza kumkufuru Mungu waimbaji. Sasa jiulize maswali. Kama ni mwimbaji wa kimungu, je, Mungu anahitaji vitu vya ajabu viendelee? Watu waimbe wakiwa uchi, watembee wakiwa uchi, wafanye mambo wakiwa uchi. Lakini pia matusi, kutengana, kuharibu maisha ya watu, kujichola. Lazima ifikie hatua toka usingizini, na kama unasikiliza basi jiandae kwamba wewe umeshakata tiketi. Kama Mungu anasema muongo tu hatoenda mbinguni, je, wewe unayeangalia vitu ambavyo unamkufuru Mungu, ni nini kinaendelea? Lazima ufikie hatua kwenye maisha uchague kwamba mimi ni wa Mungu au ni wa shetani. Wewe ni mwanakwaya au ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini unaacha viungo nje. Sasa swali la kujiuliza kwamba Roho Mtakatifu kabisa amekubaliana na hiyo hali, au wewe ni muumini unaingia kanisani umevaa vitu vya ovyo, je, Roho Mtakatifu anashangilia na kufurahia hiyo hali? Je, wewe unapiga makeup, unajaza udongo kwenye maisha yako, je, Mungu anafurahia hayo? Unavaa cheni, unavaa vitu mbalimbali, vikuku. Sasa lazima tufikie hatua tujue kwamba Mungu ni Mungu mtakatifu na hayo yote ameyakataza kwenye maandiko matakatifu. Nataka kasome Yeremia 4:30, utaweza kugundua jinsi unavyoweza kujikuta ni mlima Sayuni ambao utaangushwa kwa sababu ya mapambo, kwa sababu ya makeup na kwa sababu ya vitu visivyofaa, lakini pia kuanza kuimba au kusikiliza. Kumbuka, miziki ndo njia pekee na kubwa ambayo mashetani kutoka pande zote yanaweza kuanza kuingia kwenye maisha ya mtu au kutoka. Ndio maana Daudi alipokuwa akimwimbia Sauli, moja tu mapepo yanatulia, mashetani yanatulia. Akiacha kuimba yanaamka. Kwa hiyo nyimbo zinaweza zilete uwepo wa Mungu, lakini pia nyimbo zinaweza ziondoe uwepo wa Mungu. Nyimbo zinaweza kuleta mashetani au nyimbo zinaweza kuleta Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unapoona unafuatilia nyimbo za kidunia, moja kwa moja unajiconnect na roho chafu kutoka ulimwengu mwingine na kujiconnect na madhabahu ya kishetani. Leo badilika rafiki yangu. Kumbuka, usipobadilika leo, maisha yako umeyatoa sadaka kwa ajili ya kuzimu. Leo usipobadilika, baadaye utakuja kutafuta huo muda, hutoupata. Nataka leo anza kuchagua ni nini unasikiliza, ni nini unaangalia, ni nini unawaza, ni nini unahisia, kwa sababu hiyo milango inaweza iwe ni ya giza au ni ya nuru. Kumbuka, Mungu ni roho, shetani ni roho pia. Kwa hiyo chochote unachokileta kwenye maisha kisichoonekana kinaweza kipitia masikio, macho, pua, hisia, akili, fahamu, maamuzi. Leo ukibadilisha mfumo mzima wa maisha yako, ukaweza kuteka fikra, macho, mawazo vikamtii Kristo na kufata neno lake, hapo ndipo utakuwa salama. Lakini tofauti na hapo, hali ni tete sasa hivi duniani. Naitwa Apostle, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.